الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. الحمد لله الذي رد إلينا أرواحنا وأذن لنا في ذكره. اللهم عليك توكلنا وإليك أنبنا وفيك اختصمنا وإليك المصير. لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا، فاغفر لنا واعف عنا. الركن الثالث. Leo biidhnillahi taala tunazungumzia nguzo ya tatu katika msingi wa kwanza ambao ni al-iman. Kwenye msingi huu tumezungumzia al-imanu billah, nguzo ya pili al-imanu bil malaika, nguzo ya tatu al-imanu bil kutub, kuviamini vitabu vya Allah subhanahu wa ta'ala alivyoviteremsha kwa mitume wake. Qal, anasema mtunzi wa kitabu Alwajizu fi aqidati salafi salih, ahlu sunnati wal jamaa, ahlu sunna wal jamaa katika yale ambayo wanayaamini, yu'minuna wa ya'taqiduna i'tiqadan jaziman anna Allah azza wa jalla anzala ala rusulihi kutuban, wanaamini na wanaitakidi itikadi isiyo na mashaka kwamba Allah azza wa jalla amewateremshia mitume wake vitabu, fiha amruhu wa nahyuhu wa wa'duhu wa wa'iduhu, ndani ya vitabu hivyo kuna maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuna makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kuna ahadi ya pepo kwa watenda kheri na ahadi na onyo la moto kwa watenda shari. Wama aradahu Allah subhanahu min khalqihi, na ndani ya vitabu hivyo yamebainishwa yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayataka kwa waja wake. Wa fiha hudan wa nur, na ndani ya vitabu hivyo kuna mwangaza kama ambavyo kuna mwongozo. Qala Allah ta'ala, Allah anasema amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbih, mtume ameamini kile alichoteremshiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Amana ar-rasulu, anaamini mtume na ameamini bima unzila ilayhi min rabbih, kile alichoteremshiwa juu yake kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yani bwana mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam anaiamini Qur'an, na wa kwanza wa kuiamini Qur'ani ni mtume kabla haijaaminiwa na mtu yoyote. Yeye mwenyewe alikuwa anaamini kwamba haya ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, kisha ndipo ayafikishe kwa wengine ili waweze kuamini kwamba Qur'an ni maneno ya Allah. Na mtume yeye alitangulia katika kuamini kila ambacho kinatakiwa kiaminiwe kabla ya mwingine. Yani hata utume wake alianza kujiamini yeye kabla ya wengine kumwamini. Ndio maana alikuwa anasema ana nabiyyu la kadhib ana ibn Abdul Muttalib, mimi ni nabii wa Allah subhanahu wa ta'ala na hili halina udanganyifu, mimi ni mtoto wa Abdul Muttalib. Ndio maana baadhi hujibu jibu la kuchekesha kidogo wanapoulizwa nani wa kwanza kumwamini mtume, wanasema wa kwanza kumwamini mtume ni mtume mwenyewe. Yeye mwenyewe kajiamini kwamba mimi ni mtume, alafu ndo akaendelea na da'wa ya kuwaaminisha wengine hilo. Kwa hiyo mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala anaiamini Qur'an, wal mu'minun, na waumini wafuasi wa Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam pia wanaiamini Qur'an. Kullun, wote hao, yani mtume na waumini, amana billah, wanamwamini Allah subhanahu wa ta'ala, wa malaikatihi, na wanaamini malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala. Taban tumezungumza al-imanu billah na yale ambayo yanahusiana na msingi huu na kuamini malaika na yale ambayo yanahusiana na nguzo hii. Kwa hiyo waumini pamoja na mtume wao wanamwamini Allah, wanawaamini malaika, wa kutubihi, na wanaamini vitabu vya Allah subhanahu wa ta'ala kwa maana tuliyoanza kuielezea, wa rusulihi, lakini vile vile wanaamini mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa maana itakayokuja baada ya kumaliza nguzo hii ya tatu. Qal, anaendelea kusema Wa anna Allah anzala kutubahu ala rusulihi, na ahlu sunna wal jamaa wanaamini kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameteremsha vitabu vyake kwa mitume wake, lihidayati albashariyati jamaa, kwa ajili ya kuwaongoza wanadamu wote. Vitabu havikuwa vinabagua kwa kila zama ya vitabu hivyo. Kwa hiyo kama ilikuwa ni Banu Israil, inawahusu Bani Israila wote. Natija ndiyo inatengeneza makundi, wanapatikana wanaokikubali na wanapatikana wanaokikataa, kama ilivyo kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qur'ani imeteremshwa iwe mwongozo kwa watu wote, lakini wako ambao wameikubali Qur'an na wako ambao wameikataa Qur'an. Kwa hiyo vitabu vya Allah subhanahu wa ta'ala vimeteremshwa ili viwe mwongozo kwa watu wote. Qala ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala anasema Alif Lam Ra, Allahu a'lamu bil murad. Hizi zinaitwa al-hurufu al-muqatta'a, herufi zilizo katwa katwa, alif na lam na ra. Muradi wa herufi kama hizi ndani ya Qur'an Allah ndiye anayejua. Kitabun anzalnahu ilayka, hii Qur'an ni kitabu tulichokiteremsha juu yako, litukhrija an-nasa min adh-dhulumati ila an-nur, ili kupitia kitabu hicho uwatoe watu kwenye giza zito, min adh-dhulumat, kwenye giza la aina kadhaa wa kadha, giza la ushirikina, giza la kufur, giza la unafiq, giza la kila aina ya maasiya. Ndio maana neno limekuja adh-dhulumat kwa wingi, sio kwa umoja. Litukhrija an-nasa min adh-dhulumati ila an-nuri, lakini kwenye nur ikatumika umoja kwa sababu njia ya haki ni moja, la yataaddad. Litukhrija an-nasa min adh-dhulumati ila an-nur, kitabu hiki umeteremshiwa ili uwatoe watu kupitia kitabu hicho kwa taufiki ya Allah kwenye giza la kila aina, uwapeleke kwenye nuru ya haki, biidhni rabbihim, lakini kwa idhni ya Mola wao mlezi, ila siratil azizi alhamid, waelekee kwenye njia ya mtukufu mwenye kuhimidhiwa ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Tayib, haya ni maelezo ya mukhtasari kwa baadhi ya yale ambayo wanasunna wanaamini kuhusiana na vitabu vya Allah subhanahu wa ta'ala. Na taban panapoteremshwa kitabu, hata kama kitabu hicho kilikuwa kwa Banu Israil au kwa watu fulani, na yule ambaye si katika hao hajafikiwa na kitabu tofauti na hicho, anatakiwa afuate. Yani leo ingelikuwa mpaka sasa hivi hatuna mtume, hajaja Muhammad mathalan, kitabu chochote ambacho habari zake zingetufikia kama ni cha Ibrahimu, cha nani huko, tulitakiwa tufuate kwa sababu ndio Uislamu. Lakini baada ya kuja Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wale ambao walikuwa wameshikamana na itikadi hizo wanapofikiwa na ujumbe wa Mtume Muhammad wanatakiwa waachane nao. Wasipofikiwa na ujumbe wa Mtume Muhammad wakashikamana na ujumbe wa mitume waliotangulia mpaka wakafa kwenye imani hiyo, pia watakuwa wako sahihi, kama tunaelewana. Qala wa min hadhihi alkutub allati thabata fi alkitabi was-sunnah, na miongoni mwa vitabu ambavyo yamethibiti majina yake ndani ya Qur'an na sunna za Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, al-Qur'an. Kitabu cha kwanza ni Qur'an iliyoteremshwa kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wat-Tauratu, na Taurat. Hivi ni vitabu vilivyotajwa kwa majina iliyoteremshwa kwa Nabiyullahi Musa. Na taban Taurati hii ilikuwa long lasting kidogo. Kuna mitume wengi walikuja wakawa wanalingania kwa mujibu wa Taurati hiyo hiyo, kama ambavyo Qur'ani ndiyo imetawala zaidi, na kila atakayekuja ataifuata Qur'an. Hata Nabiyullahi Isa atakapoteremshwa akhiru zaman, ikiwa ni alama katika alama za kiyama, hatakuja kuihuisha Injili. La, Injili muda huo itakuwa imeshapitwa na wakati. Atakuja kuiendeleza Qur'an Na ataishi na Waislamu kwa mafundisho ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, sio kwa mafundisho yake yeye zama hizo. Kama swala alizofundisha Mtume tano, na yeye ataswali tano. Inawezekana zama zake hazikuwa tano. Kama kufunga zama za Mtume ni mwezi wa Ramadhan siku 29 au 30, na yeye atafunga hizo hizo, kuonyesha kwamba Qur'ani ndiyo kitabu top ukikusanya na vitabu vyote walivyoteremshiwa mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wal Injilu, na miongoni mwa vitabu vilivyotajwa kwa majina yake ni Injil, kitabu cha Nabiyullahi Isa. Na hivi vitabu vyote vimeingia mikono ya waja. Taurati imechakurwa chakurwa, Injil imechakurwa, yaliyomo yale ambayo ni sahihi ni machache mno. Lakini tunaamini sio kwa maana ya kuvifuata hivi vitabu. Tunaamini kwamba Allah ana vitabu kwa majina haya alivyoviteremshwa kwa mtume fulani na fulani na fulani, na kwamba watu wameviharibu hivyo vitabu. Kwa hiyo hatutakiwi kupinga kwamba hakuna kitabu kinaitwa Injili. Ukipinga hivyo na unajua wewe umetoka katika dini. Wazabur, lakini vile vile kitabu kingine ni Zabur ambacho alipewa Nabiyullahi cha nani hiki? Daud. Wa ataina Dauda Zabura. Wa suhufi Ibrahima Musa, na suhufi za Ibrahim na Musa. Suhufi yani unaweza kusema nyaraka. Huyu Musa alishatajwa huko nyuma kwamba kapewa Taurat. Sasa hii suhuf na Taurat kwa Musa ni kitu kimoja au ni vitu viwili tofauti? Sababu tunasoma kwamba Taurat hii ilikuwa ni ya Nabiyullah Musa, lakini hapa katika Suratul A'la Allah anathibitisha kwamba kuna kitu kinaitwa suhuf. Katika watu waliopewa hizo suhuf ni Musa. Sasa Taurat na suhuf kuna tofauti am la? Taban baadhi ya wanachuoni wamesema ni kitu kimoja, Taurat na suhuf ni majina tu, lakini ndo humo humo. Lakini wengine wakasema kuna tofauti. Wakasema Taurat ni kitabu cha sheria, suhuf zilikuwa ni nyaraka za mawaidha. At-Taurat ni kitabu cha sheria, hii halali, hii haramu, hii fanyeni, hii msifanye. Lakini suhuf ni kitabu cha mawaidha. Mawaidha maana yake nasaha au maneno ambayo yatalainisha nyoyo za Banu Israil, na inawezekana ndani ya hayo maneno hamna katazo wala hamna amrisho. Kwa hiyo wale ambao wametofautisha kwa namna hiyo, mwisho wa siku Allahu aalam. Wa a'dhamuha at-Taurat, na hivi vitabu ukivipa daraja sasa, kikubwa ni Taurat na Injil na Quran. Kikubwa kwa maana muundo wake na vitu vilivyokuwemo ndani na ukamilifu wake, sababu hata Zabur yani ilivyokaa ilikuwa imekaa katika muundo wa mawaidha zaidi kuliko sheria, pamoja na kuwa palikuwa na sheria. Kwa hiyo anasema vikubwa zaidi ni Taurat na Injil na Quran. Wa a'dhamu thalatha, lakini kati ya hivi vitatu Taurat, Injil, Quran, kikubwa zaidi kwenye hivyo vitatu, wanasikhuha, na kilichofuta vingine, wa afdaluha ala al-itlaq, na bora zaidi kwa ujumla, huwa al-Qur'anul azim, ni Qur'ani tukufu aliyoteremshiwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo Qur'ani ndiyo kitabu mama. Qur'ani ndiyo kitabu kinachoongoza vitabu vyote vilivyotangulia. Yani imefikia Mtume sallallahu alaihi wasallam kusema lau Musa ingelikuwa hai, Taurati si kitabu kikubwa, kimetumika na mitume wingi katika Banu Israili, lakini lau Musa mwenyewe ingelikuwa hai wakati Qur'ani inateremshwa, asingekuwa na namna zaidi ya kumfuata Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, akaweka pembeni Taurati aliyopewa. Walam yatakaffal Allah subhanahu wa ta'ala bihifdhi shay'in min hadhihi alkutub, na Allah subhanahu wa ta'ala hajachukua dhamana ya kulinda chochote katika hivi vitabu ada alquran, isipokuwa Qur'an. Qur'ani imelindwa, haiwezi kuchafuka ila qiyami saa. Likibadilishwa hata neno moja tu, dunia nzima itajua kwamba Qur'ani Imebadilishwa. Na angalia maajabu ya Qur'an hata kwa aliyehifadhi Qur'an. Mtu aliyehifadhi Qur'an anaposoma bila ya kutazama kwenye msahafu kisha akakosea, hata kama atajipa moyo, lakini nafsi huwa inakataa kwamba hapa kweli nimepita, inawezekana nimepeta, lakini kuna matatizo. Baadaye atakaa angalie msahafu au atafikiria, atabaini kwamba kuna kitu nimekosea. Na aya ukitumbukiza hata neno moja kwenye aya, ukitumbukiza hata neno moja, alafu aya hiyo umsomee aliyohifadhi Qur'an, hata kama kumbukumbu sio nzuri, lakini atakuwa na mashaka. Na hii ni sehemu katika utunzaji wa Allah Subhanahu wa Ta'ala wa kitabu chake Al-Qur'an, tofauti na vitabu vingine. Vitabu vingine Allah hajachukua dhamana ya kuvitunza wala kuvihifadhi. Ndio maana ni muhali kukuta mtu kahifadhi labda Taurati au kahifadhi Injili, kahifadhi Zabur au hizo suhufi za Ibrahim na Musa. Zama zake hizo ilikuwa ni muhali kupata mtu huyo. Lakini sasa hivi kwenye Qur'ani inahifadhiwa mpaka na wale wasiojua Kiarabu. Yaani mtu anahifadhi Qur'an kuanzia suratul Al-Fatiha mpaka suratul Nas, hata ukimwambia idhhab hajui umesema nini. Lakini maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala amehifadhi. Hivi hamuoni ugumu upewe kitabu kilichoandikwa Kifaransa? Tujalie unaweza kusoma Kifaransa lakini hujui maana yake. Kitabu chenye ukubwa kama huu tu unaweza kukihifadhi kwa muda gani? Yaani unahifadhi maneno ambayo hujui maana yake ni nini. Sijui kama itawezekana kuhifadhi. Lakini Qur'an inawezekana. Na wala hakuna anayepata tabu kwamba mimi nimeacha kuhifadhi Qur'an kwa sababu mimi somo Arabu. Inawezekana ana matatizo tofauti, kapata ugumu wa aina fulani, lakini lugha siku zote haiwi ugumu katika kuhifadhi kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hili kwa Waarabu ni kituko. Yani Mwarabu anapoona mtu ambaye si Mwarabu na amehifadhi Qur'ani huwa ni kituko kwao na wanashangaa. Lakini nilibahatika kukutana na baadhi ya Waarabu nikamwambia, nyinyi kushangaa huu ni ushamba na ni ishara kwamba hamjui maana ya Qur'an. Qur'ani imeteremka kwa lugha ya Kiarabu, lakini haijateremka kwa ajili ya Waarabu. Sasa huku kushangaa kwenu ni ishara kwamba mnaona Qur'ani imeteremka kwa ajili ya Waarabu, ili hali wako Waarabu Qur'ani inawashinda kuhifadhi, pamoja na kuwa wanazungumza Kiarabu . Lakini wako Waarabu mamia kwa mamia Qur'ani imewashinda mpaka leo, na wako wasiojua Kiarabu mamia kwa mamia wamehifadhi Qur'an. Kwa hiyo Qur'an ni ujumbe wa ulimwengu, wakiwemo Waarabu na wale ambao si Waarabu. Kwa hiyo hakuna kituko kwa asiyekuwa Mwarabu kuhifadhi Qur'an, kwa sababu Qur'ani imefanywa sahali kwa ummati Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuna kitabu alichochukua dhamana ya kukilinda kitabu hicho isipokuwa Qur'an. Bali istuhfidha alaiha al-ahbar war-rabbaniyun, bali vitabu vilivyotangulia Allah aliwapa dhamana wale wasomi katika jamii hizo kuvilinda hivyo vitabu, lakinnahum lam yuhafidhu alaiha, lakini hawa wasomi hawajavilinda. Taurat, Injil, jukumu la kulinda ilikuwa ni kwa wanachuoni, ndio waliopewa dhamana hiyo, lakini wao ndio waliobadilisha. Taurati imebadilishwa na wasomi wa Taurat, Injil imebadilishwa na wasomi wa Injil, lakini Qur'an Allah kalisimamia mwenyewe hilo. Kwa hiyo hata msomi anapotaka kubadilisha haiwezekani. Dunia nzima itasimama, dunia nzima itapiga kelele. Na kulikuwa na majaribio kadhaa ya kutoa Qur'an tofauti na hii iliyopo, lakini imeshindikana. Na nafikiri hii vile vile ni hikma ya kuwafanya mashia Qur'ani yao isionekane mpaka hivi sasa. Sababu mashia kiuhalisia Qur'ani yao tofauti kabisa na Qur'ani tulionayo. Hata kama dhahiri wataonekana na wao wanafuata Qur'ani hii hii, lakini wana Qur'ani yao tofauti ambayo ina sura wanaamini zimekaa mkao tofauti. Nyingine zinafanana na sura tulizonazo, lakini ima zimepunguzwa kwenye msahafu wao au zimezidishwa. Na katika mifano ambayo wanatoa wanachuoni, Suratul Masad. Suratul Masad kwa mashia haiko hivi kama ilivyo. Suratul Masad ni ipi? Tabbat yada. Tabbat yada abi lahab wa tab. Ma aghna anhu maluhu wama kasab.
Kwa Mashia hii sura mpaka hapo kwanza haiko hivyo. Ukianza tabbat yada abi lahab wa tab, wanakuja wengine wanawataja sio Abu Lahab, wanasema Abu Lahab ana wenzake waliolaaniwa pamoja. Kwa hiyo wanaongeza tabbat yada Abi Bakri wa tab, tabbat yada Aisha wa tabbat, tabbat yada Umar wa tab, tabbat yada Uthman. Wanataja masahaba kama 70. Alafu ndo ma aghna anhu maluhu wama kasabu. Ukisikia hiyo sura unaweza ukakimbia. Lakini hizi hazijulikani, sababu lau zitadhihiri hizi dunia pia itasimama. Kwa hiyo inabidi kwa mashia tu watulie, waonyeshe kwamba hii Qur'ani ndio ya kwetu, tuko sawa. Wenyewe wanasema Qur'ani yao alipotea nayo Mahdi. Al-Mahdi kiongozi wao ambaye kapotea na wanamsubiri mpaka leo. Nafikiri alipotea mwaka 60 na kitu, amesema kaingia kwenye mtaro underground. Sardab wanaita. Kwa hiyo ile sehemu aliyopotelea huwa kuna vipindi wanakwenda kule wanamsubiri na nyiradi zao na dhikri zao. Tangu mwaka wa 60 na kitu mpaka sasa bado wanamsubiri. Huyu ndio Mahdi wa Shia. Kama ambavyo Ahlus Sunna wal Jamaa pia wana Mahdi. Lakini Mahdi wa Ahlus Sunna wal Jamaa hasubiriwi kwa namna hii. Anasubiriwa kwa maana atazaliwa, atalelewa kama wanavyozaliwa binadamu wengine. Na yeye pia maarufu al-Mahdi, lakini jina lake ni Muhammad ibn Abdullah. Na huyu Mahdi wa Ahli Sunna wal Jamaa ni alama katika alama za kukurubia kiyama, sababu atakapo dhihiri huyu Mahdi ama atakapotawala Mahdi dunia, wakati wa kuteremka Isa ibn Maryam unakuwa umeshakaribia. Na Isa ibn Maryam atakapoteremka atamkuta tayari Mahdi yupo na anaongoza Waislamu na anataka kuwaswalisha Waislamu msikitini. Manake yeye atateremkia msikitini, ndevu zake zinadoda maji kama vile ndo ametoka kutawadha Isa ibn Maryam. Wakati huo tayari Masihu Dajjal yupo na anafanya ufisadi, lakini Mahdi hatakuwa na ubavu wa kwenda kupambana na Masihi ibn Maryam, yani Masihi ad-Dajjal. Wachilia mbali ubavu, lakini muda pia utakuwa bado haujafika, sababu atasubiriwa Isa ibn Maryam ndiye atakayeongoza jeshi la Waislamu kwenda kupambana na Masihu ad-Dajjal. Kwa hiyo Mahdi wa Ahli Sunna wal Jamaa ni mtu kama watu wengine, atazaliwa kama wanavyozaliwa wengine na atakufa kama anavyokufa wengine, ila huyu atadhihiri akhiru zaman. Mahdi wa Shia wanaamini kwamba yupo tangu zamani, kapotea sehemu, na mwisho wa kiyama huyu wakwao pia atadhihiri, ndo atakuja kuupa ushia nguvu. Allah waongoze mashia. Lakinnahum lam yuhafidhu alaiha, vitabu hivi vingine dhamana ilikuwa kwa wasomi, lakini hawajavilinda. Wama raauha haqqa riayatiha, na hawajavichunga uchungaji uliokamilika. Fahasala fiha taghyirun wa tabdil, yakatokea na badiliko katika vitabu hivyo. Fadaat usuluha wa ghuyirat ahkamuha, misingi ya vitabu hivyo ikapotea na hukumu zake zikabadilishwa. Na taban kwa kuwa dhamana ilikuwa kwa wasomi, hii ilikuwa kwao ni fursa ya kula. Yani wasomi wa Taurat na wasomi wa Injili walipewa dhamana ya kulinda hivyo vitabu, kwao hii ikawa ni fursa ya kula. Yani labda kuna hukumu haifai kufanya kitu fulani, kama dhamana iko kwa msomi unamfuata na kuangalia tu hali yako, kwamba bana, mimi nataka nifanye kitu fulani, lakini kwenye Taurat kimekatazwa na mimi nataka nifanye. Akwambia usijali, kwani wewe una shilingi ngapi? Na kiasi fulani, ya hiyo hela haitoshi kubadilisha hii hukumu. Kwa hiyo mnabageni kama vile mnafanya biashara, kishafika kile kiwango basi atabadilisha, atakupa hukumu inayofaa. Ukiulizwa nimeambiwa na shekhe fulani, hakuna kuhoji. Kwa hiyo hali ikenda hivi, sehemu nyingi au sehemu kubwa katika vitabu hivyo ikabadilishwa, na Allah anathibitisha kwamba hawa wamebadilisha kwa ajili ya kutafuta maslahi ya dunia. Wa awwalu hadhihi alkutubi tahrifan at-Taurat. Sheikh anasema na kitabu cha kwanza kubadilishwa ni Taurat. Ndicho kitabu kilichoingia uharibifu kiasi kikubwa, na mpaka leo Taurati inaendelea kubadilishwa. Yani angalia Taurat, asli ya lugha yake labda ilikuwa ni Kiebrania, lakini sasa hivi Taurati ipo mpaka ya Kiswahili, Inawezekana kuna Taurati ya Kichaga, inawezekana kuna Taurati sijui ya Kidigo. Ndio hilo Agano la Kale ni sehemu katika Biblia. Agano la Kale yani at-Taurat, na Biblia iko katika kila lugha, bali katika kila kabila. Na siku zote ukihamisha maneno kutoka lugha kwenda lugha nyingine, hayatobaki katika asili yake wala hayatobaki katika ladha yake. Hata katika lugha ya Kiswahili, yani kuna maneno ukiambiwa alafu hukuelewa maana, ukishereheshewa huwa ile maana halisi inapungua. Nilishawahi kuwapa mfano hapa neno labda mdusaji. Mnamjua mdusaji? Eh? Mdusaji mnamjua? Mtu anayependa kudusa. Yaani kama hamjanielewa nikiwashereheshea mtaelewa, lakini ile ladha ya neno kudusa itakuwa hamjaipata vizuri yani. Mdusaji ni yule mtu ambaye anapenda kula kwa watu bila taarifa, anawalia timing. Naona watu wanaelekea sasa hivi kula lunch, naye anaunga msafara. Wala haja alikwa, eh? Huyo anaitwa mdusaji. Mmenielewa, lakini hamjapata ladha ya neno kudusa. Kwa hiyo ikiwa maneno ya lugha nyingine yako hivi, unapohamisha kutoka lugha kwenda lugha nyingine, ile maana halisi inapungua kidogo. Hata vitabu vya Allah ndio hivyo hivyo. Inahamishwa lugha hii, imekwenda lugha hii, imekwenda lugha hii, mpaka inafikia lugha ya 10, lugha ya 20, maana halisi ya lugha ya kwanza tayari haipo. Ni maana tu, kuachilia mbali yale mabadiliko ambayo yatafanyika. Ndio maana katika utunzaji wa Qur'an, Qur'an haibadiliki katika lugha yake ila qiyami saa. Na ni marufuku kuandika Kiarabu, kuandika Qur'ani kwa lugha isiyokuwa ya Kiarabu. Marufuku. Qur'ani sio tafsiri, eh? Qur'ani haiandikwi katika lugha tofauti na lugha ya Kiarabu. Kuna baadhi wanaandika Qur'ani ya Kiswahili. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Qur'ani hii ile inaitwa transliteration, hii haifai, na Qur'ani hiyo inatakiwa itiwe moto. Taban tafsiri unaandika kwa lugha yoyote, kwa sababu tafsiri na Qur'an ni vitu viwili tofauti. Tafsiri ni tafsiri na Qur'ani ni Qur'an. Tumalizie kipengele cha mwisho. Qala hafidhahu Allah, wa ahlu sunnati wal jamaa, na ahlu sunna wal jamaa ya'taqiduna bi anna al-iman bil kutubi as-sabiqa imanun mujmal. Ahlu sunna wal jamaa wanaamini kwamba kuviamini vitabu vilivyotangulia, ile imani ya kiujumla, yakunu biliqrari bihi, imani hiyo inakuwa kuvikiri hivyo vitabu bilqalbi, kwa moyo, kwa kuamini kwamba Allah ana vitabu alivyowateremshia manabii wake, moyo wako uamini hivyo. Walisan, lakini kukiri vile vile kwa ulimi. Ukiulizwa Taurat kitabu cha nani, nasema cha Nabiiullah Musa alichoteremshiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, bimaana ulimi wako unakiri kwamba unaamini hivyo. Ama al-imanu bilquran, lakini kuiamini Quran, fa innahu imanun mufassal, ni imani yenye mchanganuo. Hivi vitabu vingine ni kukiri tu kwamba Allah ana vitabu, kitabu hiki kilikuwa cha fulani, hiki cha fulani, sio kwamba unatakiwa uvifuate a. Lakini kuiamini Qur'an, imani yake ina mchanganuo. Yakunu biliqrari bihi bilqalbi wal lisan, inakuwa ni kwa kuikubali kwa moyo na kwa ulimi. Wattiba'u ma jaa fihi, na kuyafuata yale yaliyokuja ndani ya Qur'an. Wa tahkimuhu fi kulli kabiratin wa saghira, na kuifanya kuwa ndiyo hakimu, ndiyo mwongozo katika kila jambo, liwe kubwa ama liwe dogo. Madamu limekuja ndani ya Qur'ani, hilo litakuwa linakuhusu. Lakini yaliyomo kwenye Taurat na kwenye Injil, haya yanawahusu waliokuwepo zama hizo. Na ukiangalia pia katika matawi ya sheria, sheria zilizokuwa kwenye vitabu vya zamani zilikuwa ngumu, tofauti na sheria zilizopo ndani ya Qur'an. Na hii ni huruma ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kuna mambo mingi sana tuna tofauti katika utendaji. Yani wale waliopita ilikuwa nguo ikipata najisi, labda ikiingia najisi hapa, sisi unafuta tu hivi au unaosha au ili mradi iondoke harufu, testi na rangi. Vikishaondoka hivyo, hiyo nguo safi.
Wale walikuwa wafanye watakavyofanya, lakini mwisho wa siku lazima wakate kile kipande, kinakatwa yani. Hata kama ukikifua kitatakata, lakini lazima kiondoke, uweke kiraka kingine. Sasa ndio siku ya Idi umepiga kanzu yako safi, mtoto kaitia mkojo, hakuna namna zaidi ya kupitisha, unapitisha mkasi. Lakini sisi tena unaambiwa kana mtoto wa kiume mwenye umri wa kunyonya wala huoshi, unamwagia tu maji, unaendelea na safari. Tofauti na hivyo unasugua, unaendelea na ibada kama alivyokuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wale walikuwa kuswali lazima waingie kwenye nyumba za ibada, uwe utakapokuwa. Kama nyumba ibada iko mjini, uko hapa, lazima uifuate nyumba ibada ukifika muda wa ibada. Lakini ummati Muhammad hatuna tabu hizo, popote unaipiga sala, isipokuwa maeneo machache tu yale ambayo hayana usafi. Lakini tofauti na hivyo, uko porini, uko shamba, imeadhiniwa, unatafuta sehemu yako, unaswali hata juu ya mchanga, tena unaswali pia na viatu. Nurun ala nur. Kwa hiyo Qur'ani tunaiamini kwa nyoyo zetu, kwa ndimi zetu, na tunafuata yale yaliyokuja ndani ya Qur'ani katika kila jambo, liwe kubwa ama liwe dogo, tofauti na vitabu vilivyopita. Tunaviamini katika nyoyo zetu na kukiri katika ndimi zetu, lakini hatujapewa jukumu la kufuata yale yaliyopo ndani ya vitabu hivyo. Hadha wa sallallahu wasallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa jazakumullahu khairan. Kesho insha Allah taala bado kuna mambo mengine muhimu Sheikh anayazungumzia kuhusiana na itikadi ya Ahli Sunna wal Jamaa kwenye vitabu vya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwisho atakuja kutueleza idadi ya sura za Qur'an, herufi zilizoteremka Makka, zilizoteremka Madina, ni ipi hukumu ya yule ambaye hataipinga aya katika Qur'an au vitu mfano wa hivyo, ili mradi tu madamu wewe ni mwanasunna ujue kile ambacho unatakiwa uamini kuhusiana na Qur'an. Je, Qur'ani ni maneno ya Allah au Qur'ani ni kiumbe? Na je, Jibrili Qur'ani aliichukua maandishi tu au aliichukua na sauti? Haya yote shekhe ameeleza, tutakuja kuyaona kadri ya vile ambavyo tunaendelea. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.